Mamu, mke wangu. Mamu, mke wangu, kuna nini? Mamu, Mamu, mke wangu, umepatwa na nini? Kuna shida gani? Basi niambie mke wangu, kuna nini? Mamu, mke wangu, nini kinaendelea? Ah, utani huu basi, hebu amka basi mke wangu. Mke wangu we, mke wangu amka. Mamu, Mamu, Mungu wangu we. Basi amka basi. Nini umepatwa na nini? Hapana.
Mume wangu Abduli, nimeshindwa kuvumilia maumivu ya usaliti wako. Nilitamani sana ukiri kosa lako mbele yangu, walau ningehisi shetani amekupitia, lakini umeshindwa. Umeshindwa hata kunidanganya, umeshindwa hata kuniambia tu ukweli ikiwa nimekupa nafasi. Nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kuvumilia maumivu ninayoyapata. Nimeona bora nitoe wangu wewe kwa sababu yako. Kama kweli unanipenda, kama kweli unaniahidi, uliniahidi unanipenda, basi naomba unifuate huko ninakoenda.
Mke wangu amka basi, mke wangu jamani, nakuomba amka basi, amka. Mke wangu amka jamani, amka. Mke wangu unaniacha na nani mimi? Ee Mungu, Mungu nirudishe mke wangu. Bado namhitaji mke wangu, najua nimemkosea Mungu wangu, tafadhali Mungu.
Umeapa kwa Mungu mbele ya ushahidi kwamba utampenda, utamthamini, lakini haijawa vile kama jinsi ambavyo wewe ulikuwa umeapa. Ni dhahiri inaonyesha kabisa kwamba umeweza kumdhihaki Mungu. Ule msemo wa mwana kulitafuta nadhani ndio huu umetimia, mwana kulipata. Muda.
Umeshindwa kuzingatia muda.
Mke wangu, kila kitu ni makosa yangu. Kwa muda mchache tu nimeshindwa kuvumilia kuwa bila wewe. Sasa nitawezaje kuishi pasipo wewe? Sipo tayari kukosa nafasi hii ya upendeleo kuomba msamaha. Nipo tayari kufa ili kupata msamaha wako mke wangu. Nastahili kufa, tena kifo cha maumivu, ili iwe kama adhabu yangu ya kumsaliti mke wangu.
Mume wangu. Mbona wewe seka usingizini? Una tatizo gani? Eh? Na kwa nini umelala mpaka saa hizi? Na umelala mpaka saa hizi na sio kawaida yako.
Hamna mke wangu. Unajua jana nilikuwa nashangilia sana timu yangu na kwa bahati nzuri tulishinda.
Kwa mume wangu kushangilia tu ndio umechoka hivyo. Je, ungeingia uwanjani ungekuwa wewe unacheza ingekuwaje? Eh? Yaani kushangilia tu uko hivyo. Wale wanaocheza
Nisamehe mke wangu. Samehe.
uko sawa?
Yeah, I'm okay. Niko sawa.
Haya, mimi nimekuamsha tu, nilikuwa na shida na hela sabuni, nikanunua sabuni, nataka nifue kabla jua halijawaka.
Ah, okay. Basi naenda kachukua suruali yangu ile ambayo nilikuwa nimevaa jana. Kuna hela kwenye mfuko.
Sawa, basi. Pumzika basi kama nakutoa usingizini. Pumzika kidogo, mimi kifua nikimaliza utaamka.
Yeah, okay, sawa. Kwa upendo huu ulionao kwangu, hukupaswa kumpatia mtu kama mimi. Sistahiki kupendwa kiasi hiki. Mimi ni mume mbaya ambaye nimediriki kukusaliti mke wangu. Acha. Acha. Naomba niletee suruali tafadhali.
Sasa mbona umeshtuka hivyo?
Nakutolea mimi mwenyewe.
Wewe ulikuwa unahisi mimi nitakuibia?
Ah, utaniibiaje sasa mimi hela mke wangu? Tabia hiyo huna bana.
Mungu bana. Kwa maana nitakuibia au?
Hamna.
Haya, baadaye basi pumzika kidogo.
Ah, sawa, haina shida. Ama kwa hakika najutia sana. Laiti kama ningeliweza kurudisha muda nyuma, basi nisingekusaliti mke wangu. Najua sijachelewa kukuambia ukweli. Napaswa kukuambia ukweli mke wangu. Hivi mwanamke unafanya nini? Mbona unataka kuharibu ndoa yangu wewe? Wewe si nishakwambia kwamba mimi ni mume wa mtu? Naomba unisikilize kwa makini mwanamke. Jana imetokea ni kama ajali tu, na wala sitoweza kumsaliti tena mke wangu. Naomba ulielewe hilo. Na kuanzia leo naomba usinipigie simu tafadhali. Niache basi na unikome. Achana mimi.
Unaongea?
Eh?
Unaongea na nani?
Ni watu wa kazini kwangu kule walikuwa wamenipigia, sasa wakaniuliza vipi. Kwa hiyo ndo nilikuwa najaribu kuwapanga tu hapa.
Ndio unatoka jasho hivyo. Haya. Ndio huko zimetolewa eh?
Nguo.
Ah.
Mke wangu, mimi mmeo nimekukosea. Usiku wa jana umekuwa mrefu sana.
Sikuelewi. Ni kosa gani hilo ambalo umelifanya?
Kwa upendo ambao unauonesha kwangu, mimi sikustahili kuweza kuoneshwa huo upendo. Mimi ni mkosaji kwako mke wangu. Naumia kwa sababu nimekuwa mwanaume mbaya kwako.
Tabaki nikwambie ni mwanaume bora sana kwangu. Cha kwanza, ni wanaume wachache sana wanakiri makosa yao. Ila la kwanza umenifurahisha kwamba umekiri kosa lako mbele yangu. Niliumia sana pale nilipogundua kwamba umenisaliti. Siku ya jana ni siku ambayo nilijua kabisa umenisaliti. Ni siku ambayo ulishindwa hata kuniangalia usoni hata dakika moja. Ni siku ambayo kila kadri nilipokuwa najitahidi kuangalia usoni ulishindwa kuniangalia. Nikaja kugundua kwamba umenisaliti pale nilipokuta kondomu kwenye mfuko wako. Iliniuma sana. Lakini kadri masaa yalivyozidi kwenda, nilijali upendo wako kuliko chochote. Nilikuwa na uwezo wa kujifanyia chochote. Nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Lakini niliwaza mapenzi yako kwangu. Niliwaza upendo wako kwangu. Ni wachache sana wanakiri makosa yao. Ni wachache wanakimbia ukweli. Lakini wewe umesimama kwenye ukweli kwangu. Mume wangu,
Mke wangu,
mimi nimekusamehe. Haijalishi umefanya kitu gani. Mimi nilichoangalia ni upendo wangu tu kwako. Nilichoangalia ni mapenzi yangu kwako. Nitamani kuondoka. Nitamani kuache peke yako. Lakini kama ni kosa moja haliwezi kufuta mazuri yako yote ulionitendea. Kila nilipokuwa nawaza nilikuwa nawaza mapenzi yako, sikuwaza mabaya yako. Abduli, fanya unavyofanya, zunguka unavyozunguka, lakini usinisaliti tena mume wangu.
mke wangu, hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke ambaye umeweza kuyavumilia maumivu kama haya. Yaani mke wangu, kila kitu nakijua, halafu ukakaa kimya na ukanionyesha kwamba hakuna chochote ambacho wewe unakijua. Nikufananishe na mwanadamu wa aina gani atakayekuwa na upendo kama wa kwako mke wangu?
Sioni mtu wa kukufananisha naye. Wewe ni mtu wa tofauti sana mke wangu. Sikufananishi na kiumbe chochote mama.
Mapenzi yako, upendo wako, imani yako uliyoonyesha kwangu, mapenzi uliyoonyesha kwangu, ndio maana niko hapa mpaka sasa hivi, ndio vinanifanya niko hapa mpaka sasa hivi. Nimefuta mabaya yako kwa sababu ya mapenzi, naumia kwa sababu ya mapenzi, niko hapa kwa sababu ya mapenzi.
Mke wangu, mimi ni mwanaume mpumbavu sana, mwanaume mshenzi ambaye sistahiki kusamehewa na wewe, lakini kwenye hili hebu jaribu kuangalia upande wa pili. Ni wazi kabisa kwamba mimi siwezi kuishi pasipo wewe, mke wangu. Mke wangu, nakuahidi, nakuahidi mke wangu, mimi niko hapa, nakuahidi sitoweza kukusaliti tena kwa mara nyingine. Nitakuwa mume bora, nitakupenda, nitakuheshimu.
Bado nasema mimi nimekusamehe, bado nasema mimi nimekusamehe, ndio maana niko hapa. Ningekuwa sijakusamehe, ningekuwa sipo hapa.
Mke wangu, sikuwahi kufikiria hata siku moja kwenye maisha yangu kama naweza nikawa chanzo cha wewe kutoa machozi. Naomba unisamehe sana, nakupenda mke wangu.